Tunaelekea kwenye dirisha dogo la usajili, wapinzani wako panga zito linaendelea kupita kule. Nataka tuanzie kwa Moussa Balla Conte ambaye ninyi mlihusishwa kama mnamhitaji. Mwamba inasemekana ya kwamba anakwenda kule Singida Black Star.
Ile ni laana yangu, walitaka kunipiga na mafimbo kichwani. Niliwaambia mmetaka kunipiga, wakaja wakamwaga mwaga vitu vyangu. Sasa ile ni laana inayomtafuna nini Balla Conte. Lakini mimi niliwaambia Balla Conte, yani kutokana na statistics zangu na nilivyompekua Balla Conte, Balla Conte sio mchezaji sahihi ndani ya Yanga Afrika. Wangenisikiliza mimi mapema, wala yasingewakuta. Si umeelewa? Sio mchezaji sahihi. Huwezi ukapata mbadala wa Aucho kiolela olela hivi hivi. Balla Conte hata robo ya Khalid Aucho hawezi kufika. Wakanibishia, nikatoa statistics nyingi. Mimi nilimwangalia Balla Conte vizuri. Kwanza Balla Conte ni mchezaji ambaye akiwa kama kiungo mkabaji, timu yake ya SS Sfaxien imeongoza kwa kufungwa magoli mengi katika mashindano ya CAF. Goli 16 wameruhusu. Yaani ukichukua klabu bingwa pamoja na shirikisho, SS Sfaxien ndio timu iliyofungwa magoli mengi kuliko timu yoyote. Kiungo mkabaji nani? Ni Balla Conte. Niliwaambia Yanga, kiungo huyu ana goli, ana assist mechi 65 kwenye ligi yao ya Tunisia, lakini walinibishia. Mwisho wa siku wamejionea wenyewe, tayari wanampeleka kwa mkopo wapi? Singida. Na Singida nao wanaingizwa chaka.
Wapo kwenye mashindano ya kimataifa.
Wapo kwenye mashindano ya kimataifa. Yaani wewe unakubali Balla Conte, uletewe Balla Conte afu unamtoa nani? Unamtoa Marouf Tchakei na unamtoa yule nani Diallo. Sasa wewe una akili kweli? Ndio maana tunawaambia Singida ni tawi la nini? Tawi la Yanga. Yaani huko mashindano bora ungekuwa kwenye ligi, mashindano ya kimataifa. Unaenda kutoa wachezaji ambao ni tegemezi kwenye timu yako, unaenda kumpa mwenzio tena kwa mkopo. Unabadilishana na wachezaji ambao wao wenyewe wamewashindwa. Si Doumbia, si nani, si Kouma. Hawapo serious na mpira.
AI machine naye inatoka.
Si ndio wao wote wamefeli. Yanga msimu hakuna hata mchezaji mmoja ambaye alokliki kwenye usajili wao.
Sajili zote.
Nashangaa huyu kiongozi
Tuanze moja moja twende. Doumbia
hana nafasi ndani ya Yanga. Kashindwa kuonyesha. Haya, twende Andy Boyeli. Kashindwa kumtoa hata Dube, Dube bovu, yani Dube mbovu ambaye Dube alikuwa hata kufunga anashindwa. Yanga ikabidi wamvumilie Dube hivyo hivyo. Wamempa moyo mpaka Dube kaanza kufunga. Lakini Andy Boyeli ameshindwa kumchallenge nani? Tukenda kwa Celestine Ecua naye vile vile ameshindwa kupata nafasi ndani ya Yanga, kachemka. Haya, twende kwa Kouma, kachemka, kashindwa kuingia ndani ya kikosi cha Yanga. Sajili ya Yanga iliyopata nafasi tena kwa kelele.